Inakuwaje? Karibu sana kwenye AYO TV. Mimi naitwa Vido Vidox. Once again tunaendelea kukutana hapa hapa mahali ambako tunashare na wewe story mbalimbali za kiburudani zinazohusu wasanii pamoja na sanaa kiujumla. Leo ninakukutanisha na wakali ambao wamecheza kwenye filamu ambayo imepata nafasi ya kuingia Netflix. Huenda isikushtue sana, lakini itakushtua zaidi kugundua ni filamu ambayo imetayarishwa na Watanzania na kuchezwa na Watanzania asilimia kubwa, na kuweza kufanikiwa kuingia kwenye mtandao mkubwa ambao umekuwa ukiwasaidia watu wengi ulimwenguni kuweza kutazama filamu. Mzee wangu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Naitwa Kojak Chilo, kama watu wanavyonijua, mwigizaji wa filamu za Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla, kwa sababu kwa sasa hivi lazima tupande juu zaidi. Yeah, nashukuru sana sana.
Hongereni kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Wewe umecheza kama nani kwenye hiyo filamu na ilikuwaje kiujumla?
Ya, mimi kama mimi nimecheza katika usika wa Adam. Adam ni baba mwenye familia, mfanyabiashara ambaye alikuwa na mke na mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya mtoto wake akatekwa. Kwa hiyo ilibidi apigane kama baba kuokoa mwanae. Kwa hiyo nimecheza katika usika huo wa Adam.
Nice. Kitendo cha nyinyi kusikia filamu yenu imeingia au imefanikiwa kuwepo kule, kwanza wewe uliipokeaje?
Mimi kama mimi nilipokea kwa shangwe kubwa sana, kwa sababu kwa sasa hivi mimi binafsi yani nimejiona kama nimeingia katika chronography ya Netflix, pia biography ya Netflix. Kwa hiyo nilipokea kwa furaha kubwa na shangwe kubwa, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kufika kwenye soko kubwa katika platform fulani hivi. Kwa hiyo furaha yangu bwana, sijui nikwambieje. Nahisi kila mtu anakuwaga akipata kitu kizuri anakuwa na furaha. Kwa hiyo furaha yangu watu waichukulie kama wao pia wamepata kitu kizuri. Kwa hiyo na furaha kubwa sana.
Nice. Na wewe, hii ni filamu ya kwanza ambayo imeingia Netflix ambayo umeshiriki.
Ya, ni filamu ya kwanza kuingia Netflix ambayo nimeshiriki.
Bwana, kwenye filamu ya Nyala nimeshiriki kama polisi undercover. Sababu sisi tumeigiza, unajua kama kwanza wewe mwenyewe ukijaribu kuniangalia unaona kama mshikaji kama kama hamechi na upolisi. Tulijaribu kufanya kitu fulani kwa sababu unajua hata kuna wale polisi ambao ukiwaona unaweza kumuona ana rasta, unaweza kumuona bisho, kumbe ana nyendo zake zingine, unajua. Kiongozi wetu alikuwa ni Rose Ndauka, unaona. Kwa hiyo tumeweza kufanya kitu jambo.
Vipi, unaonaje huko? Watu wameanza kushtuka bana na kuona huko ama hivi?
Yaani nikijaribu ku scroll Instagram hizi, yani zimeingia tag nyingi mpaka Instagram inaganda. Yaani for real watu wamepokea vizuri sana Nyala. Yaani mimi mwenyewe sijaweza kuamini. Yaani nilipopata ile taarifa bwana Nyala imeingia Netflix. Yaani nilikuwa nikienda mbele narudi nyuma, naona hivi naota, afu nikiona ni real. So yani tulipata happy moja ambayo hata kukueleza mwenyewe nashindwa kwa sababu ilikuwa ni dream yangu alafu nimeweza kuitimiza.
Hongera Rose.
Asante sana.
Filamu ya watu umetamba.
Yaani tumefanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa kufanyika.
Rose Ndauka Netflix.
Yaani kiukweli ni kwangu mimi ni kitu kikubwa. Nikisema mafanikio naweza nikaongelea mafanikio kama hayo. Inawezekana sikulipwa pesa nyingi, lakini kufikia hatua ya movie yetu, kufikia hatua ya kupelekwa au kukubalika kuonyeshwa Netflix, hayo ni mafanikio ya waandaaji, lakini wasanii kwa ujumla.
Rose, haikuanzi kukurudisha shati nyuma bana, achana na mambo ya kufokafoka na mziki. Njoo huku kwenye mambo ya Netflix, umeanza kwenda dada.
Hapana, kwa sababu kama ninavyosema siku zote muziki nafanya kwa sababu napenda. Kwa hiyo hainifanyi ni kunivuta nyuma. Mimi natoa project pale ambapo na nafasi. Kwa hiyo hata movie nafanya nikiwa na nafasi. Kwa kila kitu kinahitaji nafasi. Kwa muziki una nafasi yake na movie ina nafasi yake.
Toka imeanza kuonekana Netflix, kuna chochote umekiona?
Simu zimekuwa nyingi sana. Yaani wananikuta kama na wananiona kama star.
International.
Yes, yani nafurahi kwa sababu mtu akiingia Netflix lazima ataniona kwa namna yoyote ile.
Dau linapanda sasa.
It's obvious, tuliinvest. Tuliinvest muda, tuliinvest upendo tukiwa location, tuliinvest vitu vya zaidi vya kufanyika. Kwa hiyo sio mbaya.
Kwa sasa hivi Rose kama alikuwa anacheza scene moja kwa milioni imepanda.
Uzuri kwenye kupanda nilishajipandisha muda mrefu. Kwa hiyo lazima ukija uje na kibunda cha kueleweka. Ili sasa uache, yani ache kazi nyingine ni
Ache zile level za Netflix.
Jamani, mje na vibunda vya Netflix hivyo yani. Walijiandaa vya kutosha, walikuwa wanajua nini wanataka. Yeah.
Kwa maana hiyo nataka niifahamu kitu kimoja. Hakukuwa kuna ile tabia wanasemaga yaani mkifanya filamu na wengine kuna discipline, mtu haji anachelewa kufika on time sijui, na akifika mara ya visingizio. Kwenye hii hayo mambo yakuwepo.
Kiukweli kwenye hii mambo hayajakuwepo. Yaani sikuona. Kwa sababu kila mtu tulikuwa tunafika kwa wakati, kwa sababu kulikuwa na gari kwanza ya kuchukua wasanii. Kwa hiyo mnaweza mkachukuliwa kwa muda ule ambao tumekubaliana, lakini pia kuna mambo kama wengine wanaopenda kula kama mimi. Yaani mnalishwa kwa wakati, yani kila kitu kulikuwa hamna complaints. Kiukweli director alijua namna gani na timu yake namna gani anacheza na wasanii wake wote kusiwe na hayo malalamiko. Sometimes hizo complaints zinatokana na uongozi. Unakuta kuna makubaliano yalifanyika alafu hayaendi kama inavyotakiwa. Lakini kwenye Nyara sijaona kiukweli.
Toka imeanza kuonekana Netflix, kuna chochote umekiona?
Simu zimekuwa nyingi sana. Yaani wananikuta kama na wananiona kama star.
International.
Yes, yani nafurahi kwa sababu mtu akiingia Netflix lazima ataniona kwa namna yoyote ile.
Dau linapanda sasa.
It's obvious, tuliinvest. Tuliinvest muda, tuliinvest upendo tukiwa location, tuliinvest vitu vya zaidi vya kufanyika. Kwa hiyo sio mbaya.
Kwa sasa hivi Rose kama alikuwa anacheza scene moja kwa milioni imepanda.
Uzuri kwenye kupanda nilishajipandisha muda mrefu. Kwa hiyo lazima ukija uje na kibunda cha kueleweka. Ili sasa uache, yani ache kazi nyingine ni
Ache zile level za Netflix.
Jamani, mje na vibunda vya Netflix hivyo yani.
Sasa hivi niko na aliyeandika filamu yenyewe pamoja na muongozaji, yani wanasema ni writer na ni director pia. Bana, inakuwaje?
Safi bro.
Unaitwa nani?
Ram Ali K.
Tuambie, ni filamu yako ya ngapi kuandika na kudirect?
Actually naweza nikasema katika filamu ambazo nimeandika, hii ndo naweza nikaiweka kwenye mstari wa mbele kabisa. Ni ambayo ni kubwa na ni filamu ambayo naweza nikasimama mbele za watu nikawa proud nikasema yeah, nimeandika hii. Kwa hiyo nikizungumzia kama director, ni mtu ambaye nimesimamia hii project kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba production plan, pre-production mpaka post-production mpaka final product inaweza kukamilika.
Uliiona kwenye budget ya bei gani au imecheza kwenye budget ya bei gani mpaka kukamilika?
Kiukweli ilienda kwenye dola kama 100,000 hivi na something na point
Kwa lugha ya fedha ya Kitanzania ni milioni zaidi ya 200.
kwa project nzima mpaka imekamilika.
Mliwaza what if isingefanikiwa Netflix?
Mimi nasema kwanza mimi labda niseme kitu kimoja. Namshukuru sana kwanza Dash. Alafu nampa pongezi sana kwa sababu ameweza kuthubutu. Unajua ni kuthubutu mtu kuweza kuinvest, kutoa hela yako mfukoni una invest kwenye filamu.
Naitwa Ashraf Mswaki, ila maarufu sana Ashi Mswaki wananiita. Kwenye Nyara mimi nimehusika kama kwanza assistant director, nimemsaidia main director Ramali K. Pia nimehusika kama camera operator, first assistant camera, nimeshoot, drone pilot, yeah.
Kwenye kupush hapo Netflix ilikuwaje? Ulikuwa unajua nini Netflix wanataka na ulihisi wapi nyinyi mmeweza kuwini mpaka mkaingia?
Kwanza kabisa ya, nadhani mzizi wetu ulikuwa ni Binti. Filamu ya Binti kuingia imetusaidia na sisi pia kuonekana, pia kupata hiyo connection. Kwa hiyo tunatoa kwanza shukrani kwa Seko Shamte ambaye yeye ndo alipambana kwanza na Binti kaingia, na kuna madistributors. Hii ni pia ni kwa watengeneza filamu wengine inaweza ikawasaidia. Netflix wanadili sana na distributors, hawadili na production company. Kama sisi Wanene ni production company, we produce
Saidie, filamu inauzwa pale Netflix ama inakuwaje?
filamu, wananunua rights, hawaiuzi content yote, lakini pia ni maongezi. Mnaweza mkauza content yote ikawa exclusive, kila kitu wamechukua wao, ama wanaweza wakachukua kwa miaka. Sisi filamu yetu imeingia kwa miaka 3, itakuwa ni exclusive full rights kwenye Netflix Global. Kwa hiyo ndani ya miaka 3 hii filamu yetu haitaenda kwenye platform nyingine yoyote. Labda pia kwa kuongezea wana filamu wengine, ukiwa kwenye hii ni experience naweza nikaongelea mimi wakati najaribu kutuma vitu vingi vinavyohitajika Netflix. Muhimu sana ku keep record ya kila kitu mnapoingia kwenye production. Kuanzia pre-production, production yenyewe na post-production. Kuna vitu vingi vinahitajika, unaweza kuna vitu kavi ignore kidogo tu, lakini ndio hivyo baadaye vikawa changamoto kwenye kufikisha filamu yako. Hivyo vitu naweza nikaelezea mfano kwenye sauti, kuanzia kuichukua sauti pale, sauti za milio mingine utakayoitumia background music, muhimu sana kuzinoti unatumiaje, hivyo vitu vyote ni muhimu sana. Kwenye kuset subtitles, Netflix wana standard zao, watakusaidia baada ya kutuma, lakini at least kidogo umefikia ile standard.